SYV.
Kwa majina yangu mimi naitwa Frank Robert Mwapololo, mbunge Masache Kasaka, kwa ujio wake mkubwa kabisa katika kata yetu ya Matundasi. Kiukweli tumeona jinsi utendaji wake wa kazi ulivyo ni mkubwa. Sisi kama wananchi tumekuwa mashuhuda kwa kiongozi wetu jinsi ambavyo anapigana huko bungeni katika kuhakikisha anatetea hoja za msingi kabisa juu ya eneo letu, wilaya yetu ya Chunya na jimbo la Lupa kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunampongeza kwa kazi nzuri anayoifanya. Ameonyesha mfano mkubwa sana wa viongozi wengine ambao hata wajao na hata waliopita. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana.
Ziara ya Mheshimiwa mbunge kwetu imekuwa ni tija, imeleta afya. Yale aliyotuahidi anapoomba kula tumempa, ametuletea, na amekuja ametuahidi mengine tuliyompa kuwa atatekeleza. Tuna imani naye atatekeleza yote tuliyomtuma atayapeleka, kwa sababu ni mbunge wetu sikivu, tunamsikia akiwa bungeni anatulilia wananchi wa Chunya, hasa wanyonge. Ni mbunge wa mfano.
Ujio wa Mheshimiwa mbunge kwangu mimi umenifurahisha pia. Mheshimiwa mbunge mimi nampongeza, ni tofauti na mbunge ambaye tulikuwa naye hapo nyuma. Kumbuka sisi wananchi wa Matundasi, ametukumbuka sisi wananchi wa kata ya Matundasi kiujumla. Kwa hiyo ujio wake huu naweza nikasema kwamba kwa mimi wangu binafsi umenifurahisha na nampongeza na aendelee na moyo huu wa kutembelea wananchi kama sisi.
Na sio mara ya kwanza kwa mheshimiwa mbunge kutoa vifaa vya michezo.
Changia sana mpaka kufika hapo. Sawa, hili tumelipokea na nimetolea maelezo mwanzoni, na mimi niwashukuru sana kwanza Wanaisanga, lakini wana Matundasi wote kwa ujumla kwa namna ambavyo kwenye miradi mbalimbali mmekuwa mnajitoa, mnajitolea michango yenu kwa hali na mali, niwapongeze sana.
Alipokuja kushukuru, alitoa mipira kwa kila klabu na aliahidi kuhusu kukarabati uwanja wa michezo wa shule ya msingi Matundasi. Na hilo bado tunalisubiria, ila kiukweli hatuwezi kuzungumza vibaya kwa mheshimiwa wetu Masache.
Lakini na mioyo hii muendelee nayo, Mungu anawaona na atawalipa na atawaongezea zaidi pale mnapotoa.
Upande wa michezo yuko vizuri sana sana sana, tena zaidi sana kuliko wabunge wote waliopita.
Lakini kwa kilio hiki tumekipokea, tumelipokea hili, tutaenda kuandika mipango yetu ili haraka iwezekanavyo, kama tulivyosema hapo mwanzoni, madarasa yale yakamilike ili sasa watoto wetu wakifika mwezi wa kwanza waanze kusoma pale.
Naona kwa anatuangalia kwa jicho la mbali sana kwa na michezo ya Matundasi. Kwa mfano kama saa hizi ukiangalia ligi nyingi sana alizoonyesha mbunge zina manufaa, na ligi iliyoisha msimu uliopita imemtoa mchezaji mmoja anaitwa Mpondo, amekwenda kucheza Kagera Sugar ligi kuu.
Ndugu zangu Wanaisanga, karibu maswali yote ambayo yaliulizwa na wawakilishi wetu nimeweza kuyatolea maelezo, lakini pia yale ambayo ufafanuzi wake nimesema pia tunaenda kuyafanyia kazi na tutakuja tena hapa kuja kuyatolea maelezo.
Bado George Mpole ambaye ni mfungaji wa ligi kuu ya Tanzania bara, ni mfungaji alianzia kwenye ligi ya Mheshimiwa Masache, alitokea Ifumbo. Kwa hiyo kiukweli maana yuko vizuri na haijawahi kutokea.
Lakini kwa ujumla matatizo na changamoto za wananchi.
Sasa hivi maji yanatoka Matundasi A2.
Jina naitwa Anifa John, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Makala Sekondari. Ni dada mkuu wa shule ya sekondari Makala.
Nimejaribu kumfuata A, nasi tunapenda tukueleze ndugu mbunge kwamba haya maji tulitegemea na tuliambiwa yanatoka siku moja sehemu yote,
Namshukuru mbunge wetu Masache toka ameingia katika uongozi wake tunaelekea katika kutatua tatizo letu.
lakini bado akina mama wanaamka saa 9 wanarudi saa 8 mchana.
Na siku ya leo hii tarehe 15 mwezi wa 7 2022 ametatulia tatizo letu lingine la mpira.
Karibu sana.
Namshukuru sana mbunge wetu Masache Kasaka.
Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Masache Kasaka kutusaidia kutatulia swala la kwanza la mpira, lakini tumebakia bado katika jezi, tunakuwa na changamoto hata katika michezo yetu.
Asante sana, nashukuru sana kwa ujio wa mheshimiwa mbunge na viongozi wa chama na serikali.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa, Mungu ampe maisha marefu na ambariki.
Sisi kama
Sisi watu wa Matunda, shughuli zetu kubwa sana za kiuchumi, za kiutafutaji, tunategemea sana uchimbaji wa madini na kilimo kiasi kidogo. Kwenye sekta yetu hii ya madini tuna changamoto nyingi. Moja kati ya changamoto kubwa ni kupata maeneo ya kufanyia kazi. Kilio hiki tumekifikisha serikalini. Serikali inajua kwamba Matundasi mpaka Itumbi imezungukwa sana na maeneo ya wachimbaji wakubwa almaarufu kama zile PL, leseni za utafiti. Tumeiambia serikali zile leseni ambazo muda wake ukiisha na hazijaendelezwa wasiweze kuzihuisha tena, wasiweze sasa wazirudishe wao serikalini, ili sisi wananchi wachimbaji wadogo wadogo tuweze kupewa taarifa zikisharudishwa serikalini tuweze kuomba ili yale maeneo tuweze kuyafanyia kwa shughuli zetu za uchimbaji. Lakini pia kwa kuna changamoto za baruti, changamoto za mercury, hizi pia tumekuwa tunazishughulikia na changamoto hizi sasa hivi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Jambo kubwa ambalo tuko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wadogo hawa wapate maeneo ya kufanyia kazi, lakini waweze kupata vifaa vya kufanyia kazi. Tuliambia serikali, baada ya kuiambia serikali hii, Ikasema hatua ya kwanza itahakikisha kwamba maeneo yale ambayo yatakuwa yanaisha muda wake wanayarudisha serikalini, wananchi waweze kupewa. Lakini jambo la pili, tukaiomba serikali ituletee taasisi ya utafiti ile GST iweze kufungua ofisi zake za kimkoa, ambazo ofisi zake za kimkoa ni wilaya ya Chunya, waweze kufungua hapa. Wametuambia hilo watalifanya kwa mwaka ujao wa fedha, kwa sababu mwaka wa fedha ulioisha wameweza kufungua ofisi hiyo Geita kule mikoa ya kanda ya Ziwa. Sasa hatua itakayofuata ni mikoa ya nyanda za juu kusini, na ofisi za kimadini ziko Chunya. Ili wakituletea mitambo yao, wakileta na wataalamu, tuje huku waje watupimie kwenye maeneo yetu, waweze kutupimia miamba yetu, watuelekeze kiutaalamu kwamba hapa tuweze kuchimba mwamba uko mbali kiasi gani, una dhahabu kiasi gani, ili sisi tunapochimba tuchimbe tukiwa tuna uhakika, tuachane na uchimbaji wa sasa hivi wa kubahatisha. Wakitufanyia hivyo, ikitekelezeka hili, ndio ambao watakuwa kutusaidia. Wameendelea kufanya hivyo, vituo vya umahiri vimeendelea kufanyika, vimeendelea kujengwa kule Itumbi, lakini bado tunataka viendelee zaidi na zaidi. Lakini kubwa zaidi ambalo tumeendelea kuambia, iendelee kutukopesha sisi wachimbaji wadogo. Imeingia mkataba na mabenki, mabenki yanatukopesha sasa hivi, milango iko wazi. Lakini ukopeshaji ule ni wa vifaa vikubwa, ambapo sisi wachimbaji wadogo sisi hatuwezi, bado hatujafikia level hiyo. Leo wengi wetu hapa hatujafikia kukopa excavator, hatujafikia hatua ya kukopa wheel loader, hatujafikia kukopa yale matanda makubwa yale. Sisi tunachotaka, tumeiambia serikali iongee na mabenki waweze kushusha masharti ya ukopaji. Tunataka mchimbaji mdogo huyu akopeshwe karasha, akopeshwe jaw crusher, akopeshwe compressor, akopeshwe mitemba, magunia, akopeshwe mpaka mercury ikiwezekanika, makalai na vinginevyo. Ndio atakuwa tuweza kumsaidia mchimbaji mdogo.
SYV